Katika sherehe ya mahafali 57 katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, viongozi mbalimbali chuoni humo walihudhuria na kuhutubia mahafali wakisisitiza umuhimu wa wahitimu kuendelea kushikilia misingi ya maadili kwa wabunifu kama lengo la kuwatia motisha na kuwapongeza kwa kufuzu. Mwanahabari wetu Pesi Achola alikuwa katika sherehe hiyo na ametuletea habari hii.
Katika sherehe ambayo ilipamba furaha huku mahafali 2397 wakifuzu na stashahada katika taaluma mbalimbali, viongozi wakiwemo Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Daktari Francis Muthaura na makamu chansela kutoka vyuo tofauti nchini wakiongozwa na Profesa Paul K. Wainaina kutoka Chuo cha Kenyatta, waziri wa elimu na wadau wengine waliwahimiza mahafali wote kutia bidii na kuwapa kongole wakisema kuwa kufuzu kwao ni mwanzo tu.
All students in need of government funding are offered adequate support to access university education.
Akizungumza katika hafla hiyo, Chansela wa chuo hicho Daktari Francis Muthaura aliwapongeza mahafali wote na kusisitiza kuwa wahitimu wanatakiwa kusonga mbele kwa udhabiti na kuzingatia misingi ya uadilifu na kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa.
As the Chancellor, I am deeply gratified to witness the culmination of your years of dedication, scholarship, and sacrifice that has brought us to this ceremony today. I extend my warmest congratulations to all the graduates. Today,
Aidha, alitoa wito kwao kuhakikisha utafiti wao na matumizi ya teknolojia yanayoletea uzalishaji na mafanikio si tu kwao bali kwa jamii kwa ujumla.
The skills acquired within the university's walls, whether in science, the humanities, or technology, are not just tools for employment. They are tools for life, for leadership, and for legacy.
Makamu Chansela Paul K. Wainaina kwa upande wake aliwashukuru wote waliofanikisha siku hiyo muhimu, akisema kuwa kama chuo wanajivunia kutia saini jumla ya mikataba 30 ya chuo hicho ndani na nje ya kimataifa, akiwapa motisha Profesa Wainaina.